Mwananchi mwingine uiangalie haki yake na yeye ya kupita, yani freedom of movement. Kila mtu ana haki ya kumove. Kwa hiyo usijifanye wewe kwa sababu uko kwenye maandamano basi watu wengine wawe stranded. Hicho ndicho tulikuwa tunagombana kwenye hatua za awali. Watu wanafikiri hii haki ya maandamano maana yake wewe una haki ya kusimamisha kila kitu, mtu mwingine hatakiwi kufanya kitu kingine, ni wewe tu. Na hapo ndipo sisi tulikuwa tunapaangalia kwa karibu sana. Na walipojaribu kutaka kufanya hivyo kwa malengo tofauti, sisi tulizuia. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho nimekiona upande wa jeshi la polisi limefanikiwa. Mwisho, haya makundi unaona bado hayajaondoka. Ni wito wangu kwamba watawanyike kwa amani, na jeshi la polisi bado liko imara, linafuatilia kwa karibu. Yoyote atakayetenda jambo lolote ambalo kwa tafsiri ni kinyume cha sheria, sisi hatutasita kuchukua hatua za kisheria, na hautakuwa utetezi kwamba mimi nimetoka kwenye maandamano. Narudia, mtu yoyote atakayetenda kitendo chochote ambacho tafsiri ya kisheria itakuwa Umeona
Shusheni maiki kidogo basi.
viongozi wa chama hiki wamefika eneo hili lenye ofisi za UN na wameingia ndani wakaongea na mwakilishi wa shirika hilo la Umoja wa Mataifa na wametoka. Jukumu kubwa la jeshi la polisi kikatiba ni swala la amani, swala la utulivu. Lakini jukumu kubwa la jeshi la polisi ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Lakini jukumu kubwa zaidi la jeshi la polisi ni kuhakikisha watu wanakuwa salama. Lakini jukumu lingine la kisheria ni kuzisimamia sheria za nchi kuhakikisha hazivunjwi. Kwa hiyo sisi jukumu letu ilikuwa ni kufuatilia kwa karibu kuona kwamba haki moja inapokuwa inaliliwa na kundi fulani haivunji haki ya kundi lingine ambalo nalo lipo kisheria. Kwa mfano, kuwepo kwa maandamano kusizuie watu wengine kuendelea na shughuli zingine kwa kutumia hizi barabara ambazo nazo ni za kodi za wananchi. Wao wameshangaa, wao walikuwa wanashangaa kuona tuko nao kwa karibu, tukiangalia movements zao, walikuwa wanashangaa. Lakini pia kuna baadhi ya wasimamizi wa sheria pia walikuwa wanashangaa sisi kuwa karibu na wale tukiwa tunawaangalia. Kwa hiyo kuna concept imeingia hapa katikati, na kimsingi kuna mambo ambayo tuliyasisitiza hata kwenye majibu ya taarifa walioileta polisi. Tulisisitiza ukitokea uporaji tutachukua hatua pale pale. Ikitokea jambo lolote ambalo ni kinyume cha sheria tutachukua hatua pale pale, kuonyesha nafasi ya jeshi la polisi kikatiba, kisheria na majukumu yake. Kwa hiyo kuwepo kwetu hapa, tumeendelea kuwepo kwa niaba ya serikali ya watu, maana serikali yuko madarakani, serikali ya watu. Kwa hiyo na sisi tulikuwepo kwa niaba ya watu kuhakikisha kwamba hakuna sheria itakayovunjwa wakati wa utekelezaji wa hiki kilichoitwa maandamano ya amani, ya peaceful demonstration.
Mheshimiwa, umezungumzia.